Habari za asubuhi, karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kumbuka tunajifunza huduma kwa wateja upande wa kuongea kutumia simu, kuongea na simu mbele ya mteja, na tupo katika kipengele cha ushawishi, persuasion, kwenye ushawishi, na leo tunaenda kuangalia sauti ambayo mteja anapenda kusikia wakati wote. Je, sauti hii ni sauti ya namna gani? Usiwe na wasiwasi, karibu sana, tutaweza kujifunza zaidi. Sasa nitaanza kuuliza swali kidogo. Hivi kwenye maisha yako tu ya kawaida, umewahi kuwa sehemu ambayo ina kelele? Chukulia labda uko labda sokoni au upo kwenye daradara au upo kwenye labda vibanda vya TV na nini, kuna kelele sana, lakini mara ghafla ukasikia kama jina lako linaitwa, yaani kama kuna mtu anaita jina lako, ukajaribu kuangalia mbele, nyuma, kushoto, kulia, lakini hauoni mtu. Ulijiuliza ni kwa nini licha ya kelele, licha ya sauti nyingi kuwa za juu na nini, lakini kama mtu alivyotaja jina lako kuna sauti hiyo inapenya. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Sasa leo unaenda kuelewa vema sauti hii ni sauti ya namna gani. Sisi binadamu ni viumbe wa hisia na mara nyingi akili zetu huwa zina focus sana pale ambapo tunaweka nguvu, na moja kati ya eneo kubwa na muhimu kuweza kulizingatia wakati wa kumshawishi mteja katika mazungumzo unayoyafanya basi ni kutumia jina lake, ni ile kuita jina la mteja. Jina hili limebeba kila kitu kuhusu yeye, kuhusu kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Kwa hiyo anaposikia jina hili likiwa linatamkwa, jina hili likiwa linatajwa, basi akili yake huacha vitu vingine vyote ambavyo anavifanya na kuweka focus kwa mtu ambaye ameweza kuita jina lake. Hata kama ni wewe mwenyewe, ukiwa unaongea na mtu alafu anatamka jina lako tena kwa usahihi, yani kuna namna unaona mtu anakuzingatia, yani kuna namna unaona yani safi kabisa, yani hiyo jina ni labda mfano dada Hadija, dada Mariam, dada Juliet, dada Chevo, kaka Nodi, Oscar, Chazi, kuna unatamani aendelee kuwa analitamka vizuri. Yaani kuna watu wanataja jina lako mpaka unasikia amazing, unasema wow, unasema hapa ndipo penyewe. Yani hata yale mazungumzo yako na wao yanakuwa ni mazuri, yanakuwa na shauku kubwa na yanakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ushawishi, pale ambapo unaongea na mteja au unamhudumia mteja, ukibahatika kujua jina lake, basi litumie, isiwe kubwa, yani sio kwa muda, kwa ukubwa sana wala isiwe kwa udogo sana, lakini ukiweza kulitumia kuna namna linakuongezea ushawishi, hata kama hautaweza kumuuzia wakati huo, lakini kuna namna atakuwa na feel better pale ambapo umetaja lile jina lake. Ipo hivi, jina la mtu ni sauti anayopenda kuisikia akiwa sehemu yoyote. Jina hili limebeba karibia kila kitu kuhusu yeye. Unapotaja jina hili, akili zake huacha vitu vingine vyote na kuweka umakini huko. Na ndio maana tunasema jina la mteja ni sauti anayopenda kuisikia. Sasa twende kuangalia ni kwa namna gani ambapo unaweza ukapata jina la huyu mtu. Kuna simu inaitwa simu ya baridi. Simu ya baridi ni simu ambayo unampigia mteja ambaye hakujui na wewe haumjui, ndio unampigia kwa mara ya kwanza. Au ni simu ya baridi ni simu mtu unampigia kwa mara ya kwanza umjui. Sasa ili ujue jina lake kama haulijui, cha kwanza ni wewe kujitambulisha jina lako. Ni wewe kujitambulisha jina. Naomba nirudie, ni wewe kutambulisha jina lako. Hello? Mimi naitwa Lackius Robert. Wewe ni? Unajitambulisha wewe. Ukishajitambulisha wewe, hata mteja anaona ni wajibu wake pia kuweza kutamka jina lako. Lakini ukitaka vita, ukitaka utata, ukitaka mazungumzo yawe mabovu, anza kumuuliza jina lake. Yaani umempigia simu na ningeni, alafu wewe anza kumuuliza jina lake. Atakata simu yako na ataendelea na mambo yake.
Lakini ukianza kujitambulisha kwa ustaarabu wa kawaida kwamba naitwa fulani, wewe ni rahisi yeye kuweza kutaja. Hiyo ni moja. Lakini mbili, usikimbilie kuongea. Ukimuuliza wewe ni au jina lako ni, vuta pumzi, mwacha ataje. Tatu, akitaja jina lake lirudie uone usahihi wake. Baada ya hapo endelea kulitumia. Na ili tumekuwa tukiona unapokuwa unapiga simu kwenye vitengo vikuu vikuu vya huduma kwa wateja, kwa mfano hizi la mtandao, Tigo, Airtel, Halotel, TTCL, nini, unapokuwa unapiga simu kule huwa wanaanza kujitambulisha jina. Hello, naongea na labda na Jacob kutoka labda Tigo, labda Voda, labda Airtel, labda wapi, wewe ni? Au wengine huwa wanatamka jina ambalo limeandikwa pale, lakini siku hizi naona kama hicho kipengele walikiondoa. Wanakuuliza wewe ni, alafu unakuja kusema bwana, mimi naitwa fulani. Okay, karibu tukusaidie. Unaona, conversation inapokuwa na unavutiwa, unaendelea. Hata kama kuna malalamiko ulikuwa nayo, mtandao umezingua, umepiga piga simu nyingi hawapokei nini, lakini kwa namna ambavyo wanaanza kuzingatia jina na nini, yani kuna namna unaona yani unavuta pumzi na roho yako inakuwa inasuzika na mazungumzo yanakuwa yanaendelea. Tafadhali usimuulize jina kabla haujataja jina lako, bali taja jina lako kwanza, au basi endelea na mazungumzo mengine. Na vipengele vitengo vingi vya huduma kwa wateja, maana kule majina yanakuwa hayaji kama simu zinakuwa zinakuja kama simu ya mezani, simu ya wapi. Ni wewe kujitambulisha alafu kutaka kujua jina lake. Na unapopata jina lake, tunashauri kwamba kiwango cha chini cha kulitumia iwe mara tatu, yaani kiwango cha chini kabisa iwe ni mara tatu, lakini kiwango cha juu isizidi, yaani sio nyingi sana. Na maeneo ambayo unaweza ukatumia jina lake, moja ni labda pale anavyojitambulisha katikati ya mazungumzo, lakini mwishoni mwa mazungumzo unaweza ukawa unalitumia. Sasa kama unatumia zaidi ya mara tatu, maeneo muhimu sana kulizingatia, kwa mfano kama ni bei, ni bidhaa unataka kumuuzia, unataka kumuuzia bidhaa, basi unalitamka pale ambapo unataka ongeze umakini. Kama labda ni bei, unamwambia bwana Jacob, bidhaa hii bei yake ni kiasi fulani. Ukitoka pale labda unaenda katika sehemu nyingine pale ambapo ameanza kuleta malalamiko kwamba unajua bwana bei ni kubwa, na mimi nilikuwa na kiasi hiki, hamna punguzo, hamna nini. Ni sehemu sahihi ya kutumia jina lake. Naambia usio na wasiwasi Mr. Jacob, basi bidhaa hii kwa siku ya leo utaipata kwa ofa. Unaona mtu anavuta pumzi anasema wah, yaani sio mtu anasikia, unaona anavuta pumzi kwa sababu anasikia jina alafu amesikia neno ofa, unazidi kumvuta huyo mteja wako. Sehemu nyingine kutaja jina pale ambapo ameenda kulipia, au pale ambapo anamfungia bidhaa, au pale ambapo anataka kuondoka, basi unatumia lile jina. Yaani kuna namna mteja anashawishika kwa kiwango cha juu, hata kama haujaweza kumuuzia, lakini ataondoka na points kwamba umemzingatia, umejali maslahi yake, jina lake amelisikia, ile sauti ambayo anapenda kuisikia, basi amekuwa akisikia hapo. Na wakati mwingine jina la mteja au jina la mtu ni kama wimbo ambao unakuwa unarudi katika akili yake mahali popote anapokuwa, basi akili zake zinaweka focus pale ambapo unakuwa umetaja jina lake. Sasa unapokuwa unaona unazungumza na mteja ukaona kama anafanya mambo mengine, kama hakusikii, yani kama anazingatia, basi unapotamka jina lake kuna namna unamvuta kwenye mazungumzo mzima mzima na nyie kuweza kuendelea. Epuka kutamka jina la mteja ndivyo sivyo. Kwa mfano, mimi naitwa Lackius, jina langu la katikati naitwa Maarifa. Sasa ukiniita Mr. Maafa, yaani ukisema Maafa, kuna vita ambavyo unakuwa unaikaribisha, kuna ukinzani wa hali ya juu ambao unakuwa unakaribisha. Na hili tumekuwa tukisikiliza mara nyingi sana. Kuna watu tuna majina tofauti tofauti, tunatoka makabila tofauti tofauti. Kwa kuna majina mengine ndugu yangu ukiyatamka sio glasi ya maji yani kidogo ili uweze kujibu. Lakini epuka kukosea majina ya watu. Mtu anaitwa Makirita, usiseme Makirikita. Wewe muite, muulize vizuri jina. Hivi jina lako linatamkwa Makirita. Hivi jina lako linaitwa Robert. Hili jina lako linaitwa Lackius. Useme Lakilius. Muulize vizuri ili akutajie kama ni herufi uziandike ili iwe ipendeze wakati wa mazungumzo yako. Nikumbushe, tunavyozungumzia kuhusu huduma kwa wateja ni ile kumbukumbu anayobaki mteja baada ya kuongea na wewe, baada ya kupata huduma kutoka kwako.
Naomba nirudie, ni ile kumbukumbu, ni kile anachokikumbuka. Sio, unanielewa? Yaani tu imagine umeenda kula chakula mahali, chakula kilikuwa na ladha nzuri, kilikuwa ni kitamu. Hautakumbuka mhudumu alikuwa na sura ya namna gani, alikuwa anafananaje, lakini utakumbuka kwamba ulikula chakula kizuri kwenye mgahawa fulani. Unaona? Yaani hata kama mwanzoni kulikuwa na hekaheka, kusumbua nini nini, lakini utakumbuka kwamba chakula kilikuwa ni kizuri. Yaani hautakumbuka tena kuna binti aliongea vibaya, sio kuna namna gani alikucheleweshea oda, lakini utakumbuka chakula kilikuwa ni kizuri. Utakumbuka namna ambavyo wahudumu walikufanya ujisikie vizuri. Umewahi kwenda mahali au kwa sehemu yoyote kukutana na mtu ambaye yani anakuhudumia mpaka unasema hivi, nirudi tena siku hapa nini eh? Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia huduma kwa wateja ni vitu vidogo vidogo, yani wala sio vitu vikubwa, yani mpaka usome masters, uwe na degree kubwa, uwe na masomo mengi, usome vitabu 100 nini. Ni matendo madogo madogo, ni vitu vidogo vidogo vya kila siku ambavyo yani kila siku, sio kumsikiza mteja, sio kumuuliza maswali, kutaja jina lake, sio kutabasamu, kauli, ni vitu vidogo vidogo ambavyo asilimia nyingi vipo ndani ya uwezo wetu, yani viko inside of our control, yani tuna uwezo wa kuvidhibiti. Hivi ndivyo tunavyoita huduma kwa wateja. Kuna kitu kinaitwa customer experience. Ni haya haya, wateja wamechoka, wamevurugwa, majina yao hayatamkwi, hawapongezwi, watu wanaozungumza hawana shauku na nini, yani inakuwa ni vurugu vurugu. Kwa hiyo wewe ambaye tunataka uwe ni muuzaji bora kwa kutokea, ni mhudumiaji ambao unaenda kuwa na ushawishi mkubwa, kuhudumia wateja wako vizuri. Haya mambo ni muhimu kuweza kuyazingatia, lakini kikubwa ambacho tumesoma leo ni kutaja jina la mteja. Kiwango cha chini ni mara 3, ila akienda kuu isiwe nyingi sana, basi isiwe kidogo sana. Naamini kuna kitu umeweza kukichukua hapa, utaenda ukifanyia kazi. Hatua za kuchukua leo katika mazungumzo yako na mteja, taja jina angalau mara 3, endelee kupima ule ufanisi ambao utakuwa unaupata. Je, unajisikiaje pale ambapo mtu anapotumia jina lako kwa usahihi? Na unajisikia vizuri? Na unajisikiaje pale ambapo mtu anakosea jina lako? Basi shirikisha hapa tuweze kujifunza kitu kutoka kwako. Asante sana. Mimi ni Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.